Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu tuliohudhuria katika shughuli hii ya dua maalum kuliombea taifa letu la Tanzania ikiwa linaelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge pamoja na madiwani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tumuombe, na sisi leo tunamuomba ili adumishe amani ya nchi hii, kama tunavyojua kwamba nchi yetu inasifika kimataifa kwamba ni nchi ya amani na utulivu. Ni miongoni mwa nchi chache sana duniani zinazoweza kubadilishana uongozi katika hali ya utulivu na amani, na hilo haliji tu afwa al-khatir, isipokuwa ni kwa watu kukaa chini na kumbembeleza mwenye dunia yake ili aweze kupokea dua zao, jambo liweze kukaa sawa sawa. Lakini sambamba na hilo, kama tulivyopewa historia fupi hapa, mtoto wetu huyu Sharifat Haitham, yeye anataka kuwapa zawadi watoto yatima, watoto ambao wamepoteza mwelekeo wa maisha baada tu ya kuondokewa na wazee wao. Lakini hicho sio kigezo kwamba mtoto aliyeondokewa na mzazi wake ateseke, hali ya kuwa sisi wengine tupo tunaendelea kuishi. Huo ni mtihani mkubwa sana ambao tutatakiwa kwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto wetu amefikiria hilo na atalifanya kufuta machozi ya watoto wenziwe. Mwenyezi Mungu amfanikishie mtoto wetu huyu. Mimi ninachoweza kusema, pamoja kwamba kaka yangu hapa Kundi anasema niseme kama nilivyosema mahala fulani huko, lakini naona muda si rafiki, na siku hii ya leo si yetu, bali ni siku ya mtoto wetu Sharifat Haitham. Yeye ndio atakayetawala katika eneo hili kwa kusema, lakini pia na kutuombea dua wakati huu ambao kila mmoja ana matatizo yake. Ninachoweza kusema katika neno moja tu ni kwamba tutambue mtu anapokufa huwa anajaribu kuwaita ndugu zake wa karibu, pengine kutoa usia, na usia atakaotoa atawaambia shamba lile kule liangalieni, nyumba fulani mpeni fulani, gari ile pale achukue huyu, watoto wangu waangalie wewe, na kila mtu atasema hayo anayoyasema. Lakini mfikirie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume wakati anakufa, yeye hakuhusia kwamba sijui gari yangu fanyeni nini, nyumba yangu ifanyeni vile, isipokuwa alimuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimwambia, Rabbi, mimi nakufa, naondoka katika hii dunia, lakini usiposimama imara na kuomba Mwenyezi Mungu simama imara, na usiposimama imara, nina hofu kwamba haki za dhaifu wawili zitapotea katika dunia usipokuwa makini. Akasema alyatimu walmar'a, yani yatima na mwanamke. Mwenyezi Mungu, usipokuwa imara wataonewa hawa viumbe. Kwa hivyo mtu akitengeneza utaratibu wa kumsaidia yatima, maana yake anafuata wasia wa Mtume Muhammad. Mtu akitengeneza utaratibu wa kumsaidia mwanamke katika hali yoyote, basi anafuata usia wa Mtume Muhammad. Leo yamezungumzwa maneno mengi sana hapa kuhusiana na wanawake, lakini kiukweli kabisa wanamume tubadilike. Tubadilike vipi? Mabadiliko ninayowaomba sisi mpaka juzi Alhamisi, juzi hapa Alhamisi, ofisi yangu kama ya shekhe wa wilaya imepokea migogoro ya ndoa toka mwaka huu uanze mpaka juzi, migogoro 259 ya ndoa, migogoro 259 ndoa zinayumba. Katika 259 ni wanamume 6 tu ndio waliokuja kuwashtaki wake zao, waliobakia wote kina mama wanakuja kulalamika dhidi ya waume zao. Na ukifanya utafiti ni kweli wanamume tuna matatizo. Kwa hivyo kwa usia ule wa Mtume Muhammad Kuwazingatia wanawake ni watu gani, tuishi nao vipi, tuwe nao vipi. Kwa kweli tujirekebishe na tusimame katika misingi aipendayo Allah na kuiridhia. Nisitumie muda mrefu katika kusema, nimwandae mwanangu, mtoto wa rafiki yangu, kaka yangu Sheikh Hamisi Mshauri, ni mwenzangu sana muda mrefu tu. Tunashirikiana katika mambo mengi sana, mpaka hili pia alinifuata na tukashirikiana katika mambo yote. Na kwa kuwa jambo linafanyika katika eneo langu la kiutawala, nikasema hapana, na mimi pia nitakuwa pamoja kwamba na hayo yote. Lakini leo hii kulikuwa na mambo matatu: moja hili, la pili lilikuwa saa 7 na jingine limeanza saa 10 lakini bado linaendelea. La saa 7 limenipita, ila nitaomba radhi tu baada ya kumsimamisha mwanangu huyu, basi mimi nitaomba ruksa ili kwenda kuliwahi na lile jingine, kwa sababu pia linafanyika katika eneo langu. Mwanangu Bi Sharifa, kwa heshima na taadhima, nafasi yako ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nchi inakutegemea wewe katika dua zako, ili tuingie katika uchaguzi mkuu na tutoke kwa salama na amani. Lakini kila aliyekuja hapa ana matatizo yake, basi Mwenyezi Mungu kwa baraka ya dua yako hiyo aweze kutufanikishia mambo yetu inshallah. Nikuombe Bi Sharifat Haitham, uwanja huu sasa ni wako, uzungumze na wazee wako katika kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakachokuelekeza. Karibu sana.